Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amepongeza wadau wa taasisi za bima kwa kuongeza huduma za bima kwa watoto njiti katika huduma wanazotoa kwa wateja. Dkt. Mollel ametoa pongezi hizo wakati wa hafla fupi ya makubaliano ya wadau wa bima nchini Tanzania yaliyofanyika Dar es Salaam, ambapo sasa makampuni ya bima chini ya Association of Tanzania Insurers watatoa huduma za bima kwa watoto njiti ndani ya huduma za mama na mtoto. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi TZA.
Hizi bima zilikuwa hazifadhili eneo la mtoto njiti. Sasa wamekubali kuhakikisha sasa wanafadhili eneo la mtoto njiti. Sisi kikubwa ndio maana nimekuja kwanza moja kuwashukuru kwa tendo hilo, kwa sababu ni kuunga juhudi za rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kupunguza vifo vya watoto, kupunguza vifo vya kina mama na mambo mengine. Lakini vile vile ni kwamba ni kuwatia moyo Doris Foundation ambao wao wamekuwa sio sehemu ya walalamikaji. Wasomi wetu katika hii nchi wengi wamekuwa wanayaona matatizo wanakwenda kulalamika. Lakini ukimwangalia Doris, yeye amekuwa ni mtu anayeona tatizo kwenye jamii, anakwenda analitafutia suluhu. Kama ambavyo mlimuona Morogoro, aliona kuna uelewa mdogo kuhusu mtoto njiti kwa watu wa Tanzania. Alichokifanya yeye hakulalamika, alichokifanya aliona pamoja na juhudi zingine zinazofanywa na serikali, pamoja na juhudi zingine zinazofanywa na wadau wengine, yeye aliamua kwenda kuhakikisha kwamba anashirikiana na wenzetu wa Wizara ya Elimu ili kuhakikisha kwenye mitaala yetu mafunzo hayo yanaingia. Lakini leo ameona kwamba kuna watu ambao wanakwenda kwenye private hospitals, na wanapokwenda kwenye private hospital wanapokuwa na hizi bima binafsi ambazo ni nje ya NHIF, wanakuwa hawalipii watoto njiti bima ya afya, hawahudumiwi, hawapati hiyo huduma. Badala ya kulalamika, alichokifanya ni kwenda kuongea na wahusika na kuwajengea hoja na kuwaomba wakubali kuhakikisha kwenye vitita vyao waingize mtoto njiti na huduma ya mama mwenye mtoto njiti. Maana yake leo wamefanikiwa, na ndio maana tumepokea ile barua kwamba sasa wamekubali wawe wanafadhili eneo hilo. Hiyo ni juhudi kubwa sana ambazo sisi kama serikali tumekuja kuwapongeza, kuwashukuru, lakini kuwaonyesha wadau kwamba serikali yao yuko pamoja, rais wetu Mama Samia yuko pamoja na wao, na wajue tu wanachokifanya wana complement yale mambo ambayo serikali ilikuwa ikifanya. Lakini serikali yetu inafanya kazi kubwa kama ambao mnajua, hapa karibuni rais wetu ametoa zaidi ya bilioni 465, na baadhi ya maeneo ambazo fedha hizo imeelekezwa ni kuboresha hayo maeneo ya mama na mtoto, na mambo yanakwenda vizuri. Na kwa sera yetu sisi kama serikali, watoto chini ya miaka 5, kina mama wajawazito, na huduma ya mama na mzazi, vyote hivyo vyote ni bure kwa upande wa serikali. Kwa hiyo changamoto ilikuwa kwenye eneo la private sector, lakini kuna kazi kubwa ambayo tunatakiwa bado tuifanye, kwa maana hii huduma ya watoto njiti iweze kufika chini zaidi mpaka kwenye dispensary zetu.
Mimi kilichonipelekea hasa au kilichonisukuma mimi kuhangaikia watoto njiti ama kuwapambania watoto wanaozaliwa kabla ya wakati ni kwa sababu nasukumwa kutoka ndani. Mimi nimezaliwa kabla ya wakati, na wakati nazaliwa nilipitia changamoto nyingi, mama yangu alinisimulia, kwa hiyo nikaona ni vyema nikabeba jukumu hili. Lakini pia isitoshe hivyo, watoto wengi ambao wanazaliwa kabla ya wakati huo wanapata changamoto ya kupata ulemavu wa muda mfupi ama wa muda mrefu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuendelea kuzisaidia familia ambazo zinapata changamoto hizi za kupata watoto kabla ya wakati, ili walau waweze kupata ahueni ya zile, kama sio gharama, basi walau akifika hospitali akutane na mazingira ambayo ni rafiki kwa ajili ya makuzi na malezi ya huyu mtoto ambaye anazaliwa kabla ya wakati. Lakini pia sambamba na hilo, taasisi yetu inafanya kazi kubwa kama alivyosema Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel, naibu waziri wa afya, kwamba taasisi yetu pia iko kwenye harakati ya kuhakikisha kwamba elimu ya mtoto ambaye anazaliwa kabla ya wakati au mimba ambayo inakuja kabla inatoka kabla ya wakati wake inaingia kwenye mtaala, kwenye masomo ya sayansi na biolojia na hata pia kwenye maisha ya kawaida kiujumla, kwa sababu kubwa muhimu kwamba tunatamani Watanzania wawe na elimu ya walau kwa nini mtoto anakuja kabla ya wakati na nini ambacho wanaweza kufanya ili mtoto asije kabla ya wakati. Yapo mengi yanaweza kufanyika, lakini japokuwa tuwezi kuzuia 100%, basi kwa walau pale ambako tunaweza kuzuia tuweze kusaidia jamii iwe na uelewa, tupunguze idadi ya watoto njiti. Na tukipunguza idadi ya watoto njiti, maana yake ni kwamba tunaweza pia kupunguza idadi ya watu wenye ulemavu au watu wanaozaliwa na ulemavu. Hiko ndio kitu ambacho kimenisukuma mimi na ndo ambako tunaendelea kupambania haki hizi Mwaka wa 7 sasa. Hali inazidi kuimarika kwa sababu pia serikali inaona jitihada za asasi za kiraia ama mashirika yasiyo ya serikali yanayoendelea kupambania afya za watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Tumeona makampuni mengi yakiendelea kuchangia vifaa tiba hivi, ambako sio tu lazima kupitia kwa taasisi yetu, bali kwenda moja kwa moja kwenye kuchangia kwenye hospitali hizo. Tumeona hata jana Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akipokea mashine kutoka kwa Korea ambazo zimekwenda kwa ajili ya kufungwa kwa ajili ya kusaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Na pia hilo linaendelea kutia hamasa kwamba sasa hivi wadau wengi wanaendelea kuliona eneo hili kwamba ni la muhimu. Imefunguliwa oxygen plant pale Muhimbili. Ni swala zuri ambalo sisi tunaona ni matokeo ya kazi kubwa ambayo serikali inafanya na ambao pia wadau wa maendeleo wanafanya katika kuboresha huduma ya afya ya mama na mtoto. Mimi nikiwa mdau mkubwa kwenye sekta hii ya afya mama na mtoto, naipongeza sana serikali kwa juhudi kubwa hizi ambazo wanafanya, na pia niipongeze kipekee wizara yetu mama ambayo tunafanya nao kazi, Wizara ya Afya, kwa kuendelea kutupa kipaumbele sisi ambao tunaisaidia wizara yao kuhakikisha ajenda ya mtoto njiti inaendelea vizuri. Najua pia tukichangia msaada kwa watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, huwa pia inaenda kuwasaidia wale watoto ambao wana uzito pungufu na wale watoto ambao wanazaliwa na magonjwa, kwa sababu wote pia watahitaji msaada wa oxygen na pia watahitaji msaada wa kuweka kwenye mashine zile za mwanga kusaidia wasipate shida ya manjano au manjano iweze kutibika. Kwa hiyo mashine zote zinawasaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati na pia watoto wenye uzito pungufu ambao pia tabia zao zinafanana. Yes.